Kiburi kilichomo ndani ya nyoyo zetu, tuwe wema daima. Utuombee Maria, sisi wana wako, ili tusije kupotea. Utawala wa shetani umetuzunguka, maisha yetu ya mashaka. Utusimamie mama, maisha yetu yote, tufike kwake Baba.
Nitamuona Yawe, oh, leo ni siku njema, nitamuona Bwana leo hii, oh, leo hii, nasema leo ni siku njema, nasema leo ni siku njema, oh, leo ni siku njema, oh, leo ni siku njema kwangu. Nimefanikiwa leo, leo. Oh, leo ni siku njema kwetu, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema kwako, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema kwako Elizabeth, tutamuona Bwana leo hii. Oh, leo hii. Atukuzwe Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele.
Atukuzwe Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Atukuzwe Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tupigeni makofi kwa song. Hii wimbo mimi nasikia mara ya kwanza, lakini imefanya nini? Moyo yangu kweli kweli kweli. So barikiwe song ministers, barikiwe sana. Because jana nilikuwa naongea kuhusu the presence of God. The presence of God. That when we are in the presence of God, we have fullness.
Kitu inajaa mpaka zaidi. Fullness. And once we move from the presence of God, there is also fullness of what? Depression, fullness of sadness, fullness of brokenness, fullness of poverty, fullness of sin. When we move outside the presence of God. So there are two polarities. Ni njia mbili. So today and yesterday, jana tuliona vile njia kwa mateso ya mkombozi wetu Yesu Kristo alipitia ili atuokoe. Am I right? Are you getting the point? Yeah. We saw and we, through the prophecy of Isaiah, Isaya alituambia kwamba huyu Bwana alikuwa na, he was disfigured. Unajua disfigured, to be disfigured to the point that he wasn't resembling a human being. And tumeona jana Mathayo 27:50 to 51. We saw that when aliacha roho yake na akakufa, tuliona that nguo ya hekaluni ilimfanya nini? Meaning that he has opened for us the new dispensation, the new covenant, the new dispensation, new dispensation kwa Kiswahili, Agano Jipya, eh?
Mwanzo mpya. Mwanzo mpya.
Mwanzo mpya. Are you getting the point? Yeah, mwanzo mpya. So we are now going to enter, tunataka tuingie hii
Mwanzo mpya.
mwanzo mpya, tuone nini iko ndani, nini iko ndani. Because we are told in the old one, according to Waebrania, the priest, hii padri ya mkuu alikuwa anaingia huko mara ya kama mara moja kutoa sadaka ya dhambi, na anatoa, aliingia huko, there is a sanduku ya nini? Agano. Aha, sanduku ya agano. And what is inside that one was the manna that the people of Israel ate. And then there was also in that one the staff of Aaron, which was not dried up, but still had the fresh leaves inside it. And then inside it also we have the tablets of the commandments, the amri kumi ya Mungu, si ndio? Ya Musa. Hii amri ya Musa ilikuwa ndani huko. That was the old dispensation. And when the priest enters there, he offers sins offering. And he enters there once, and it's the high priest alone who enters there. But now, Christ broke that, and then he tore open, and he said, now we can now enter into the holy of what? Holy. So, nini iko hii holy? I don't know what I'm saying. Nini iko nyuma huko? What is there in the new dispensation? And it is awesome. Ni ajabu sana. It is awesome. What is behind there ni awesome. Because we will see that the kingdom of God is a kingdom of power, is a kingdom of love, majesty, sovereignty, splendor. Dada yangu, the kingdom of God is a kingdom of power. Just, it's a kingdom of power. Ah, wewe, it's a kingdom of power.
Ufalme wa Mungu ni ufalme wenye nguvu.
It's a kingdom of majesty, same as power, right? Majesty, same as power.
Ufalme wa Mungu ni ufalme wenye nguvu,
It's a kingdom of glory.
ni ufalme wenye utukufu,
It is a kingdom of riches, the kingdom of joy, and the kingdom of peace.
ni ufalme wenye utajiri, ufalme wenye furaha, ufalme wenye amani.
Is the king and the prince of peace is Jesus Christ.
Mfalme na
Mfalme wa amani juu ya Yesu Kristo.
Kakola Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. And we saw the seriousness of sin yesterday, seriousness of sin. And that God cursed. And when God cursed, it is only the unblemished blood of the Lamb. Unblemished. Hii damu takatifu ya Yesu Kristo ni damu peke yake inaweza kuokoa. Tuko pamoja. Wengine wameanza kulala mapema sana. Hapana, usingizi isiingie saa hii. Wacha ikuwe usingizi ya Roho Mtakatifu ya leo. So I want us, tunataka tuongee kidogo, mafundisho kidogo kuhusu Roho Mtakatifu. Roho, Roho, Roho. Si kuna roho mbaya, lakini tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na kazi yake. Roho Mtakatifu ni nani? Ya kwamba tunajua ni mmoja ya huo wa Mungu utatu, si ndio? But mara nyingi tunakoseana kufahamu kweli binafsi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inaonyesha kama ni kama pepo. Pepo, pepo. Pepo. Is it wind? Is it? Upepo. Ama maji, ama moto, ama nini, ama ndege, ile the dove, right? So ile mara nyingi tunaona kama hii Roho Mtakatifu ni kama ndege, na huyu ndege anaweza kuongea kweli, ama ni kama maji na nini na nini. But jua kwamba Roho Mtakatifu is a person like the Father and like the Son. And he has the faculties of understanding, hearing, and relating. Tuko pamoja? Because he can hear, he can teach, he can talk, he can prophesy. Are you getting the point? Yeah. So tujua kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kama Mungu Baba na Mungu Roho Mwana. Sawa. So I want us to open our Bibles. First of all, open our Bible to Mark chapter 1 verses 9 to 13. Mark chapter 1 verses 9 to 13. Marko sura moja.
Siku hizo Yesu alifika kutoka Nazareti, mji wa Galilaya, akabatizwa na Yohana katika mto Yordani. Mara tu alipotokea majini, aliona mbingu zimefunguliwa.
Ameona nini?
Mbingu zimefunguliwa.
Aha.
Na Roho akashuka juu yake kama njiwa.
Aha.
Sauti ikasikika kutoka mbinguni.
Sifu Yesu Kristo. Milele na milele. So we have seen that first of all, Jesus, Yesu mwenyewe alikuwa Mungu, si ndio? But he was himself given the power of the Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu ili aanze kazi ya ufalme wa mbinguni, Baba yake, si ndio? The first thing I want us to understand about the Holy Spirit is that the Holy Spirit is the one that empowers us. He empowers us. The Holy Spirit is the one that empowers us through what Jesus himself will call baptism of the Holy Spirit. Baptism of what? Baptism of the... Somebody now open to me Matthew chapter 3 verses 11. Matthew chapter 3 verses 11.
Mathayo 3:11. Mimi ninawabatizeni kwa maji kuonyesha mmetubu, lakini anayekuja baada yangu ana nguvu kuliko mimi, nami sistahili hata kubeba viatu vyake. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Aha. Atafanya nini?
Atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Nani atafanya hivyo?
Roho Yesu.
Yesu Kristo, si ndio? Jesus will give you the baptism of the Holy Spirit. Ladies and gentlemen, now I ask us, what is this baptism of the Holy Spirit that we are talking about? The baptism of the Holy Spirit is not different from the Spirit we receive at baptism and confirmation. Tulipokea Roho Mtakatifu anze ubatizo na kipaimara. But then this baptism of the Holy Spirit is a grace given to us for the empowerment, for the commissioning of the work of God. We realize that Jesus himself, he went to be baptized, the heavens were opened, and the Spirit of God descended upon him. There we heard a voice, This is my beloved Son. This is my what? But my beloved Son, in whom I am what? Well pleased. Somebody translate that for me in Kiswahili. Huyu ni mwanangu. Eh?
Naye huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Are you getting the point? So now, before God can use any one of us to do his work, either to be a good family man, to be a good family man, kutenda watoto, or to be a leader of the church, or a leader of any, a leader in the society, or to carry on a particular vocation, you need to be empowered by the Spirit of God. You need to be empowered. You need empowerment in order to even parentage your children. You need empowerment to even do business. You need empowerment to live. Because there is a point where you reach, your human effort cannot stretch you there. Utachoka. Ama namna gani? Read for me Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1 verse 8.
Mstari wa 8. Lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria, na hata miisho ya dunia.
Tumsifu Yesu Kristo. So you see, Jesus says, hawa wafuasi wangu msiondoke hapa kuenda mahali popote, kwa sababu nyinyi bado mko kimwili ama. So msiende mahali popote, mnaogopa, mnafanya nini? You are in the flesh. You can't witness me in the flesh. You can't carry out a divine work in the flesh. It's not possible. You can't carry out a divine mandate. Or hauwezi kufanya kazi ya Methodology, which is the Spirit of God. So, hii baptism of the Holy Spirit, Acts, no, don't even read, ni long. In kitabu ka Mitume, si ndio? Aha. Tunasikia kwamba hawa wafuasi wa Yesu Kristo walikuwa kwa nyumba moja na kuogopa zaidi. Walikuwa kwa nyumba moja, si ndio? Walikuwa kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu hawa Wayahudi walikuwa na tafuta ya kuua, si ndio? Na wanaogopa kwa maisha yao. So na walikuwa naomba kidogo kidogo, na mama wa Yesu Kristo alikuwa naomba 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 mpaka siku ya Pentekosti. Na hii siku ya Pentekosti, na Roho Mtakatifu alishukia kwa watu wa mitume, walibadilika mara moja. It's not go and think about it, go and reflect about it. Walifanya nini? Ubadiliko ilikuwa at once. It was mara moja.
Mara moja.
Those who were afraid, they gained courage. Those who were there shivering, now they were fortified. And the power of the Holy Spirit came and did what? He came and settled. Eh? Ilikuwa kama moto. Eh? Moto ilikuwa kama moto. Alafu ilishukia kwa kila mtu kwa kichwa yake hivi, si ndio? Roho Mtakatifu, moto ya Roho Mtakatifu ilikuwa anafanya nini? Yes. And they received the power of the Holy Spirit. They received the power of the what? The Holy Spirit. And then they said, Peter woke up and testified, witness for Christ. And when they warned them that they should not preach in that name, they said, judge for yourself. Judge for yourself. It is not possible. It is not possible that we don't preach in that name. Not only will we not obey you, but we will not stop preaching in that one, in that name. You need the baptism of the Holy Spirit to carry out the divine work of God. And the baptism of the Holy Spirit comes in this way. It is God's own gift that He gives to us. It is a moment where God pours His love. And you know it. Those of you who have been in the life in the Spirit seminar, you have had experience. Moment where the Spirit of God comes upon you. Hii Roho Mtakatifu anafanya nini? Anamwaga kama maji kwa ndani yako, na unapokea nguvu na kama experience that is heavenly. Experience that is heavenly. Experience ya mbinguni. Sio kama ya kawaida. You know, hii kitu haijafanya. It is the first time it's happening to me. Something greater than myself, something greater than my psychology, than my emotion, than any other thing has happened to me. Something solid, something convincing, something true, something wonderful has happened to me. And when you have received that, it is the new dispensation. It is the new, you have entered into the heaven. You have begun to taste the heavenly life because the Spirit of God has come upon you. So, hii ni nini?
Maji.
Hii ni nini? Maji, si ndio? Ya, hii maji si imejaa ama ni nusu? Imejaa, si ndio?
Imejaa.
Imejaa kabisa. So kama nikienda baharini, the sea, si ndio? And then I drop this one in. I drop the whole of this one in inside the bahari. That is, I'm baptizing. Eh? I am what? I'm baptizing this one. Ninafanya nini? Ninabatizwa kwa ndani ya, si ndio? But kuna maji ndani hapa, si ndio? Si inajaa, imejaa. Kwa Kiingereza tunasema it is filled. So there is that putting you into the source of what? Water. And then filling you in a container. So we are a container. Sisi ni kama hii, si ndio?
God, this one is filled. After I have used it from time to time to time to time to time, I drink it, then it comes out this way. Then I go back to the source, I fill it. So the infilling can be refilled, can be refilled, used, refilled, used, refilled, used, refilled. Sindio? But the baptism of the Holy Spirit is at once. God, it is the time, it's like the time God is courting you. Kama mvulana na msichana, si ndio? Kwa njia mzuri, si ndio? The first time you are meeting is that is the first time God is going to encounter you as his first love. As his what? His first love. So the first love that God pours upon you is the power of his Spirit. He pours on you that there is no one, no one, no source anywhere, no power anywhere, no experience anywhere that you can feel on earth or in heaven that will be like the baptism of the Holy Spirit. Tuko pamoja? Kuna mtu mmoja anaelewa kitu? Kuna mtu mmoja anaelewa kitu? Ama tumepotea? Tuko pamoja? Mungu ni mwema kila wakati. Do you want this baptism of the Holy Spirit? Do you want this baptism of the Holy Spirit? Hey, it is about hunger for that one. So Jesus himself was filled with the Spirit, and then he went out and carried the word. And we see that his ministry was surely the ministry of the Holy Spirit. Before I go there, before I say nothing, let me give you my own experience. Nilikuwa kijana na nilikuwa university na nilipata kipaimara kwa hii university campus. So tulikuwa natayarisha kupokea kipaimara. Mimi, whatever I am doing, I put my heart there. Whatever I am doing, I put my heart there. And so, kafanya fasting kidogo. It is not required. Ama, it's not required. Kwa kanisa, it's not required. But for me, I said, no, I have to do it. Prepare myself well and all that and all that. And the day came. The day came. And I was never the same. Tumsifu Yesu Kristo. I grew up. Si nilisema wale walikuwa asubuhi Jumatatu, ilikuwa Jumatatu. Nilipatia habari, story ya maisha yangu na familia yangu. Baba yangu alikuwa na wanawake wangapi? 7. Wanawake wangapi? 7. Hii ni wanawake ambaye alikuwa na hawa kwa nyumbani, lakini kuna kando kando. Na wakati mimi nilikuwa padre, kuna mzee mmoja alikuja na bibi watatu na watoto yake. So akakuja na akasema hata huyu ni kijana na baba yangu pia. Na siku ile ilikuwa siku ya kwanza niona huyu kijana, si ndio? So baba yangu alikuwa mwanamke. Na nikasema watoto wa baba yangu tulikuwa na generations. Kuna first generation, watoto wao ni kama like our age group, si ndio? Hii ni ya generation 1. Na generation ya pili ni kama sisi na ya mwisho, si ndio? Hii ya kwanza kulikuwa kijana mmoja ni kali sana. Kali, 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 kali kabisa. So wakati baba aliacha huyu kijana, wamesema mkutano, huyu kijana akuwe nyumbani na ashughulikia kila kitu. You don't want to know what happened. We, the last generation, I mean the second generation, yeah, he gave it to us very seriously, very seriously. Beatings, whatever. So I developed some kind of fear, fright, and it fright. Kama unaketi mahali, there is nothing that is happening, but the fright just comes like a bullet. Are you getting the point? Off. Inaitwa kofu.
Hofu. Hofu. Lakini sio just the fear. No. It comes like bullet. It comes like what? Kama bullet. And ninasikia kwa roho. Are you getting the point? And it was like that for a long time. Then the day I went for my kipaimara, I went to kneel down like this. Then the askofu si aliweka mkono kwa kichwa yangu. That split seconds, something great happened within that short time. It's like kuna kama ball ya chuma ilikuwa na melt kwa moyo yangu. It melted and drained, just disappeared. That was the last time I had that hofu. Ilikuwa ya mwisho. Tupigeni makofi kwa Mungu. Na nilikuwa kama ninaweza kupaa. Huh? Huh? I was like I can fly. Then I went like this to sit down. And it was kama nilikuwa kwa dunia nyingine. Then the following day, nilienda kwa library ya kusoma. I was there almost alone. And it was like there was no one in the place, and the place was like dead silence. If you drop pin, utasikia. And it's like I didn't have a heart. That is how serious it was. It was so peaceful, so bliss. I didn't even want to move my leg in order to lose that feeling. And then I began to feel some fire in my heart. Fire in my heart. Moto kwa moyoni. Moto, moto. So after how many years? It was 2005, April 2005. Till now, as I speak to you, the fire is still there. The Spirit of God will give us undeniable fact of the death and resurrection of Jesus. It is the Spirit now that comes to testify that Jesus is Lord. Tungejua aje? Si Yesu amekufa na akapaa mbinguni. Eh? Tungejua aje? The only reliable source of the authenticity of Christianity is the encounter with the Spirit of God. And that Spirit of God is given through Jesus Christ. Without Jesus Christ, that's why I believe anybody, the Spirit of God can use anybody, but the Spirit of God cannot dwell in anybody. It is for those who will confess Jesus as their Lord and their what? Their Savior. Tusome. So the Spirit comes. So Jesus sends the Spirit to us, first of all to help us. Tusome John chapter 14. John, the Gospel of John, chapter 16, verse, okay, first of finish John 14, 15 to 18. John 14, verse 15 to 18.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Yeye ni Roho wa ukweli. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hauwezi kumwona wala kumjua, lakini nyinyi mnamjua kwa sababu anabaki nanyi na yu ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, nitakuja tena kwenu. Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mkifanya nini? Mkipenda.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, mtazishika amri zangu, naye atamwomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine.
Aha. Mtafanya nini? Na Yesu atafanya nini?
Speaking. And he said, afadhali mimi nifanye nini?
Niende zangu,
Niende zangu. It is this Jesus that walked on the sea in the presence of his disciples, raised the dead, healed the sick, opened the eyes of the blind and all that. And he says, afadhali mimi nifanye nini?
niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hatakuja kwenu.
Alafu, are you seeing kama kuna, what is necessity? Lazima, right?
Yeah.
Jesus is placing a necessity in the coming of the Holy Spirit. Because kwa sababu bila hii Roho Takatifu hakuna kazi tutafanya. Hata kukua wa Kristo hakuna, ni chama. Itakuwa nini?
Chama.
It is an association of people. Like football club. Like football club. Ni association of contribution. That is why when you see even Christian communities that are, you don't trace anything, they don't have anything to do with the Holy Spirit. It is all about mmechanga pesa ngapi, na leo ni harusi, it is about that. Once Paul went to Ephesus, and he went and then, that is Acts chapter 19, right? Paul went to Ephesus and he went and encountered some people there, some followers of Jesus Christ. And then he's telling their life and he said, no, did you guys receive the Holy Spirit? He said, no. We have never even heard of him. Say, who's by? He said, baptism of John. He said, no, you people come here. It's like he flogged them. And then he baptized them. And then he imparted the Holy Spirit upon them. What did he not see? He didn't see the work of the Holy Spirit in their life. The work of the Holy Spirit, first of all, is to help us. Do we need help? Does anybody need help here? Do we need help in our family, in our Christian life, in our businesses, in everything that we do? Do we need help? Man, do you need help? Man, do you need help? We need help from the Holy Spirit, isn't it? To be men, to be real men, to be a real man, you need the Holy Spirit to be a complete man. Man is not the masculinity. It's not the muscles that we have. It is the integrity and the responsibility that God placed on you to be the head of the family. That is your masculinity. And you need the Holy Spirit to endorse and to sustain you in that position as the head of the family. Tumsifu Yesu Kristo. You need the Holy Spirit. Wamama mnahitaji Roho Mtakatifu. Hata wasichana mnahitaji hii Roho Mtakatifu. I want to show to us why we need the Holy Spirit. So the Holy Spirit comes to help us. Even in our prayer life, the latest and then the most prevalent tactic the devil is using is to destroy the prayer life of Christians. First of all, to weaken, if he cannot destroy. To do what? To weaken. It is very general. It enters general. Unasikia kama unataka kuomba na hii maombi haikuji. Unataka kuomba na you wake up in the morning with the rosary in your hand. Si ndio? Unataka kuomba, there is no nothing that is coming in your mind. What is that? How many people are we experiencing it? Are we experiencing it? We just need a revival. We just need the Holy Spirit to still wake us up. I want us to read Romans chapter 8 verse 26. Chapter 8 verse 26.
Warumi 8:26. Hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu.
Huh?
Naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu.
Udhaifu. What is udhaifu? Weakness. Weakness. Udhaifu wetu, si ndio?
Yes.
Weakness kama weakness. In weakness. Binadamu sisi tuko na udhaifu nyingi, si ndio? Weakness in prayer, weakness in our moral life, weakness in discipline, weakness, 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 weakness. That is our flesh. Are you getting the point? So the Holy Spirit now, God, Jesus Sends the Holy Spirit through his suffering, through the power that he received from dying on the cross, to give us some divine assistance. Prayer, before you can pray, and a prayer that is prayer, is not every prayer. Because you can pray and you know that this is a prayer and I pray. You have to pray in the Holy Spirit. That's what Jesus said. Long ago, we used to worship here on this mountain, but the time is coming, is here, that the true worshippers will do what? Will worship the Father in truth and in what?
Spirit.
In the Spirit. Are you getting the point? So it is the Spirit of God that comes to make our prayer a prayer. Let us see why. Let us see why.
Maana hatujui inavyotupasa kuomba.
Are you getting the point? Maana hatujui,
Inavyopasa kuomba.
yeah, how we ought to. How we ought to. There are words that you need to use. There are expressions you need to use to touch the heart of God, and you don't know that. It is the Holy Spirit that has that oughtness. Tuko pamoja? Sawa.
Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka.
Kwa hii Roho Takatifu mwenyewe anafanya nini?
Anatuombea kwa Mungu.
So that is great. I'm not saying that wewe enda kulala kwa kitanda na Roho Mtakatifu aendelee kuomba, but the point is this. No, don't think that wewe ni spiritual shujaa na unaomba na wewe ni intercessor of intercessors. You can't go far without the Holy Spirit. So we need the Holy Spirit at all levels to be able to pray. And a prayer to be prayer, we need the presence of the Lord. So he helps us in our what? In our weakness. And in our weakness. And then also, he's able to know what is in the mind of God, the Spirit, because God searches our hearts and is able to know what the Spirit is praying for, because he prays according to the will of God. You are praying for a car, you are praying for a new husband, you are praying for this. And meanwhile, that is not the will of God. It's a waste of time. It's a waste of time. But when you are in the Spirit, he moves you to pray the prayer, not to waste our time. Some prayers are simply a waste of time. If you are lazy and you are poor and you are praying, know that it is a waste of time. God has already given us some things. Those things that we must do as man, as human beings, God will never come down to do them. So when you begin to pray certain prayers, in the name of Jesus, I have received it. You have received what? Tomorrow you wake up the same way. Why? Because God will never answer such prayers. Don't be joking with God. So the only prayer that can be prayer is the prayer that the Holy Spirit intercedes with you. And because you are aware that He's with you, you are praying and He's there. Now, what does the Holy Spirit do apart from assisting us in prayer? The Holy Spirit is the one that can reveal Jesus to you. Tumsifu Yesu Kristo. Right now, if you ask, who is Jesus? He is my Savior. How? Where? He's my this and that. Really? The Holy Spirit is the one that reveals Jesus to us. Can we read Acts chapter 16, verses 12 to 15?
Yohana 16 mstari wa 19 hadi 16. 12 mstari wa 12 hadi 15. Ninayo bado mengi ya kuambieni, ila kwa sasa hamwezi kuyastahimili. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza kwenye ukweli wote,
Of Jesus. You can have pure knowledge of Jesus is revealed by the Holy Spirit. Sio ya kusoma. Kusoma inasaidia, lakini kujua ni the work of the Holy Spirit. Revelation. Revelation. It is the Holy Spirit that will reveal to you the true nature of what? Of Jesus and even of God. Because he's a spirit. Is there any limitation to the Spirit? Kuna kitu unaweza kuficha kwa Holy Spirit? Huh? Kwa nini? Because he's a spirit. And he searches the things of God. So it's the Spirit of God that is able to reveal the true nature of Jesus. And when you see Jesus in the Spirit, when you can embrace him as your Lord and your Master, is a new experience. Christians, brothers and sisters, we need the Holy Spirit. We need to revive him. We need to wake him up. We need to cry and to ask him to come to our life. So the Holy Spirit actually glorifies Jesus. He reveals Jesus to us, but he also has some work to do in us. He comes to sanctify us and prepare us for the future glorification. Can somebody open to 2 Corinthians chapter 3? 2 Corinthians chapter 3. 2 Corinthians chapter 3. And another one, open to 2 Corinthians chapter 2, verse 1.
Second Corinthians.
Chapter 3, verse 7 to 18. Another one, open to 2 Corinthians chapter 2, verse 1. So the one in 2 Corinthians chapter 3, verse 7. Are you there? Huh? Yes. I'll close.
Kwa maana si yule aliyepanda mbegu au yule aliyemwagilia maji, wa maana ni Mungu aliyeiwezesha mbegu kuota. Yule aliyepanda na yule aliyemwagia maji wote ni sawa, ingawa kila mmoja atapokea tuzo lake kufuatana na juhudi yake mwenyewe. Maana sisi ni ndugu, wafanyakazi pamoja na Mungu, na nyinyi ni shamba lake, nyinyi ni jengo lake.
It's supposed to be 1 Corinthians, sorry. 1 Corinthians chapter 3, verse 7 to 16. 18.
Verse 7 to 8.
18. Verse 7 to 18. 2 Corinthians, yeah.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyochorwa katika mawe ilikuwa na utukufu hivi, hata wana wa Israeli wakashindwa kukazia macho uso wa Musa, kuwa uso wake uling'aa ijapo kwa mng'ao upitao. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa na utukufu? Basi kama huduma iletayo hukumu ilikuwa na utukufu wake, haikosi huduma iletayo uadilifu kuzidi kabisa kuwa na utukufu. Kwa kweli utukufu ule sio utukufu halisi, maana kwa sehemu unafifia mbele ya utukufu ung'ao zaidi. Basi ikiwa ile ipitayo ilikuja na utukufu, hii idumuyo inazidi kuwa na utukufu. Kwa kuwa tunayo matumaini hayo makubwa tunayojionyesha wazi wazi. Sivyo kama Musa aliyefunika uso wake, wasije wana wa Israeli wakaona ufifio wa mng'ao wake. Lakini mawazo yao yameshupaa mpaka siku ya leo. Kifuniko kile kile kimetandikwa juu ya Agano la Kale linaposomwa mbele ya watu. Wala haitolewi kwa sababu kinatolewa katika Kristo tu. Ndio mpaka siku ya leo kifuniko kimetandaa juu ya mioyo yao wanaposomewa maandiko ya Musa. Lakini Waisraeli wanapomwongokea Bwana, kifuniko kinaondolewa. Bwana ni Roho, na penye Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Sisi sote tusio na kifuniko usoni tunasikia utukufu wa Bwana.
Katika kioo. Hivyo tunageuzwa kuwa na sura yake.
Tunageuzwa, si ndio? So it is now the Spirit has an important work in the life of the Christian. So tuko duniani, si ndio? Misho yetu ni huku. It is the Spirit of God now that brings glorification, or what they call deification, to become godlike, to be transfigured in the likeness of Jesus Christ. Is not our work. It's not our work. It is not how much good I have done. It's how much Spirit has entered me. Is it because the end of it is what? Is the work of what? It is the work of the? It is the work of the? It is the work of the? Hii ni kazi ya? Kazi ya? Yes. So it is the work of the Holy Spirit to glorify us by the end of the age. How will you be glorified when you don't have the Holy Spirit? It is like the passport to the entry is the Holy Spirit. You can't, because from there, ama tunaweza kupaa hivi. Tunaweza kupaa hivi mpaka mbinguni. It is the Holy Spirit that glorifies us to enter. And complete it.
Tunaongezewa utukufu zaidi na zaidi. Hiyo ndiyo kazi ya Bwana aliye Roho.
Are you getting the point? Hii ni kazi ya nani? Ni mimi ama ni wewe? Kazi ya nani? So you see how important, ni muhimu sana kuwa na hii Roho Mtakatifu kwa sababu ya misho ya misho. Holy Spirit. Holy Spirit. It is the Holy Spirit. Yes? So, 2 Corinthians chapter 2, verse 1 follow. Just read. Na wimbo kidogo, wimbo kidogo. Moja, kidogo, kidogo.
Na vigelegele jamani.
So quickly, quickly, that's 2 Corinthians chapter 2. Read the whole of the chapter. Na tusikilize na nini?
Makini.
Aha, sawa sawa.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 2. Ndugu, mimi nilipokuja kwenu sikuwahubiria siri ya ujumbe wa Mungu kwa ufasaha wa lugha au kwa hekima ya binadamu.
Kwa hekima ya binadamu, lakini nilifanya nini?
Nilipokuwa kwenu niliamua kutojua chochote kile isipo tu kumjua Yesu Kristo, naam, Kristo aliyesulubiwa. Nilipokuwa kwenu nilikuwa dhaifu, natetemeka kwa hofu nyingi. Hotuba zangu na mahubiri yangu sikuyatoa kwa maneno ya kuvutia na ya hekima,
Are you getting the man who has understood, who has been baptized by the Spirit, and who knows what the work of the Spirit in his life is? Are you seeing his writing? Mnaona maandiko ya Paulo Mtakatifu? Because he was very careful to let his audience know that he is inconsequential. Are you getting the point? Insofar as the mystery and the love and the revelation of God is concerned, Paul as an agent of the gospel is inconsequential. Who matters is the Spirit. Let's read it.
bali kwa uthibitisho mwingi na nguvu ya Roho Mtakatifu. Uthibitisho mwingi na ya Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu. Wengine wanasema nguvu ya ugali. Wengine wanasema nguvu ya ugali, nguvu ya Roho Mtakatifu. Twende.
Nilifanya hivyo kusudi imani yenu ipate kutegemea nguvu ya Mungu na si hekima ya binadamu.
Kweli kweli.
Hata hivyo, sisi tunatumia lugha ya hekima kwa wale waliokomaa kiroho. Lakini hekima hiyo si ya hapa duniani,
Sio hapa duniani. Are you getting the point? So there is something superior about Christianity. Something what? Superior. Superior, superior. Kwa Kiswahili? Superior, superior, something superior.
Inazidi yote.
Yazidi, inazidi yote. Why? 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 Me, I don't want to be a Buddhist. I don't want to be a Muslim. I don't want. I want to be a Christian because of that. Because of the Holy Spirit who reveals.
On human philosophy. It's not on human knowledge. It's not based on human tradition. It is something I have received from God, Holy Spirit.
Wala si ya watawala wa dunia hii ambao wako katika mkumbo wa kupotea. Hekima tunayotumia ni hekima ya siri ya Mungu, hekima iliyofichika ambayo Mungu aliazimia tangu mwanzo kwa ajili ya utukufu wake. Ni hekima ambayo watawala wa dunia hii hawakuielewa, maana wangalielewa hawangalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini ni kama yasemayo maandiko matakatifu, mambo ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kusikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao.
Continue, continue.
Hayo ndiyo mambo Mungu alitufunulia kwa njia ya Roho Mtakatifu wake, maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu.
Roho Mtakatifu anafanya nini?
Roho Mtakatifu huchunguza.
Kuchunguza. That is what he searches. He investigates. He searches. He searches. He searches. He searches. Even what? Even what? Even the inside of God. The deep secrets of what? No, you are not ready for this. You are not ready for this. You are not ready for this. It's too much. It's like, well, this is too much for us. No, you are not ready for this. You are not ready for this. He said, did you hear that? If you hear that, you can't see the way you are sitting. No, it's not possible. No. He searches. He searches the deep secrets of God. He searches. So, like now we are trying to say, I wish I knew. I wish I knew. I wish somebody can tell me. I wish I understood. I wish I knew this. I wish I knew the way. I wish I... And he says, not only what you wish to know in your head, but what is in God is what the Holy Spirit does what? Reveals. Tumalize. You are coming.
Nani awezaye kujua mambo ya ndani ya mtu isipokuwa roho yake mtu huyo? Hali kadhalika hakuna ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Sasa sisi hatuipokei roho ya ulimwengu, bali tumepokea Roho atokaye kwa Mungu, ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu.
Continue.
Basi sisi twafundisha si kwa maneno tuliyofundishwa na hekima ya binadamu, bali kwa maneno tuliyofundishwa na Roho, tukifafanua mambo ya kiroho kwa walio na huyo Roho.
Yes.
Mtu wa kidunia hapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwake mtu huyu mambo haya ni upumbavu mtupu, yanapita akili yake, maana yanaweza tu kutambuliwa kwa msaada wa Roho. Lakini mtu aliye na huyo Roho anaweza kubainisha ubora wa kila kitu, naye mwenyewe
Yeye mwenyewe
hahukumiwi na mtu mwingine. Maandiko yasema, nani awezaye kuifahamu akili ya Bwana? Nani awezaye kumshauri? Lakini sisi tunayo akili ya Kristo.
tunayo.
Akili ya Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame wote, tusimame wote. Now some ministers give us a song. We enter into some worship.
Mwabudu Mungu ili ashuke afanye kazi mahali hapa. Unapofika kuabudu, fungua tu kinywa chako mwabudu Mwenyezi Mungu. Jiachie mbele za Mwenyezi Mungu akaweza kufanya kazi mahali hapa.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you
We pray that you fill us afresh. You fill us with your baptism. You empower us to witness Christ and to glorify Him. We pray you reveal Jesus to us. We pray you come to be with us and to be in us and to lead and inspire us. Thank you for your presence. Thank you for your love. Thank you for your goodness. And thank you for your mercy. And may you open us up that we may be filled with the new blessings of your love. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Shukuru Mungu.
Vishawishi vyake shetani vinatusonga siku zote, uovu.